Karibu kutizama makala hii. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende. Leo katika historia ya Charles Taylor na kumbukizi yake, twende sambamba. Katika mitandao yangu ya kijamii andika tu Leonard Mwantende, huko nako utaniona. Mahakama inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ilimpata na hatia aliyekuwa rais wa Liberia Charles Taylor kwa kosa la kushiriki na kusaidia uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji, ubakaji na ugaidi. Mahakama ya huko The Hague ilisema kuwa Bwana Taylor anawajibika kwa kuunga mkono waasi wa kundi lililojulikana kama RUF, yaani Revolutionary United Front, katika nchi jirani ya Sierra Leone wakati wa vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe katika miaka ya 1990. Bwana Taylor ni nani? Bwana Taylor ndiye aliyekuwa kiongozi wa kwanza kutoka Afrika kukabiliwa na hukumu mbele ya mahakama ya kimataifa tangu kesi maarufu ya Nuremberg baada ya vita vikuu vya pili vya dunia. Maelezo yalikusanywa na kuandikwa nchini Liberia. Charles Taylor alikuwa rais wa Liberia kuanzia mwaka 1997 hadi alipojiuzulu mnamo mwaka 2003 kufuatia shinikizo kali la kimataifa. Alianza shughuli za siasa wakati wa ziara yake nchini Liberia kama kiongozi wa msafara wa mashirika ya Liberia yaliyo barani Amerika mapema katika muongo wa miaka ya 1980. Mapinduzi ya kijeshi yalipofanyika, na yeye pia alipewa kazi katika serikali ya Samuel Doe. Baada ya kuteuliwa kama naibu waziri katika wizara ya biashara ya serikali ya Rais Doe, Taylor alikimbilia Marekani kufuatia madai kwamba amepoteza takribani dola za Kimarekani milioni 1. Alifungwa huko Marekani, lakini akatoroka jela katika mazingira ambayo hadi leo bado ni ya kutatanisha. Hatimaye aliunda kundi lake la waasi lililojulikana kama National Patriotic Front of Liberia ambalo lilifurusha serikali ya Samuel Doe madarakani. Taylor ana kipaji cha kuwa mtu mchangamfu ambaye aliweza kumbadili adui na kumpenda kiasi cha kumfanya kuwa mfuasi sugu. Kwa mfano, alipoingia mji wa Monrovia mnamo mwaka wa 1995, makumi kwa mamia ya watu waliompinga walijitokeza kumpokea na kumwimbia nyimbo za kumsifu kama shujaa, licha ya kuwateua watu wengi kama washauri wake. Lakini hiyo ilikuwa danganya toto tu, kwa sababu hakufuata ushauri wao hata siku moja. Mmoja wa washauri wake wa karibu aliwahi kueleza kuwa mambo yaliyomfika Taylor yangeweza kuepukika kama angewasikiliza washauri hao. Taylor alipenda sana kujifananisha na watawala wa enzi ya karne ya 19 kwa jinsi alivyowazawadia fukara, akifahamu kuwa fadhila zake zitamjengea sifa na kumfaa siku moja. Akiwa mpenda madaha, alifahamika vyema na nguvu ya vyombo vya habari na jinsi ya kuvitumia. Kupitia miaka 1990 alishiriki mahojiano mengi ya vipindi vya television na redio kubwa kubwa. Akiwa ni kiongozi wa kundi la waasi asiyefahamika, alitangaza mpango wake wa kuivamia Liberia. Miaka michache baadaye, alipodokezwa na mtangazaji kwamba watu wengi wanamuonelea kuwa yeye ni muuaji, alilipuka na kusema hata Yesu Kristo alituhumiwa tu kuwa ni muuaji enzi zake. Katika mahojiano mengi aliyofanyiwa, daima alijitahidi kudhibiti mahojiano ili kutoa sura iliyompendekeza yeye. Mfano, aliporushiwa swali lililomchukiza, alijitahidi kulibadili liweze kusikika kwa manufaa yake. Kama mpiganaji mahiri, alijivunia uwezo wake wa kiume na uwezo wa kuzaa watoto wengi. Hakuficha siri yake ya kupenda wanawake, akidokeza wakati mmoja kuwa kama kiongozi wa Kiafrika ana haki ya kuwa na hadi wake wanne. Wakosoaji wake walipokashifu tabia yake ya uzinzi, alijibu kwa kuwakemea wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na kujibu, bora mimi na wapenda wanawake. Mnamo mwaka 1996 aliwahi kueleza kuwa angetaka kujaliwa watoto wengine watano na wote wangekuwa wanaume. Hata hivyo, hakujaliwa na ndoto yake hiyo, kwani watoto wake wawili waliofuatia walikuwa ni wa kike. Labda ilikuwa ni kama ishara ya kujiliwaza kwa majaliwa hayo.
Aliwahi kusema kuwa kama mzazi anayependa wanawe, mume yeyote atakayewaoa watoto wake itabidi akubali watoto wake warithi jina la Tylor ili liendelee kudumu katika familia yao. Mwandaaji na msimuliaji wako ni mimi Leonard Mwantende.